Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Usinde. Karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa cha Si Ustaarabu. Leo tunaongelea mada ambayo inahusu kuna baadhi ya watu wanapenda kukataa asili zao au kabila zao. Unakuta mtu kabila fulani, lakini labda amekaa amewasikia wenzake wanapiga stori kilugha, yeye anajifanya ajui. Anajifanya ajui na wakimshirikisha anakwambia mimi nakuwaga nasikia tu lakini kuongea siwezi. Unakuta wenzake wanaongea kilugha, yeye anaongea Kiswahili. Anakataa tu kwamba yeye hajui. Kuna mtu mwingine unakuta hata mzazi wake amempigia simu, labda anaongea naye kilugha, yeye anajibu Kiswahili. Ila akiwa hapo sasa ndio yuko na wenzake anaongea Kiswahili, lakini ukimkuta anga zake anaongea kilugha vizuri tu. Sasa kinachofanya mtu unakataa kabila yako ni kitu gani? Ndio ulipozaliwa, ndio ulipotokea, Ndio wamekulea wazazi wako, unakataa unasema kwamba mimi sio Mkurya, mimi ni nani, Mzanzibari. Inahusu? Kwa nini ukatae kabila lako? Kwa nini usijikubali na kabila ambayo wewe umezaliwa nayo? Au hamjui kwamba ndio wanakwambia mkataa kwao mtumwa? Kuna watu wanakaa hapa mjini hata miaka 10 kwao hawakanyagi. Hawaendi kabisa mpaka wasikie msiba ndio mtu anapanda gari anaondoka kwao. Yaani haendi kwao kusema nimeenda kutembea kumsalimia mzazi wangu mpaka asikie msiba. Tena na msiba ambao anaenda, msiba ambao ule umemgusa sana. Labda akasikia sijui mdogo wake kafariki, mama yako kafariki, baba yako kafariki au nani, lakini sio msiba si shangazi sijui nani, haendi. Kang'ang'ana tu hapa mjini. Jamani, huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Lazima mtu ukae uende ukatembee kwenu na usikatae kabila lako. Mtu unakataa unasema kwamba mimi lugha yetu mimi sijui. Yaani mimi waga nasikia tu lakini kuongea siwezi. Maana yake nini? Wakati kuongea unajua na tunajua kama kuongea unaweza. Sasa unachokataa wewe kitu gani? Unaona aibu. Kuna wengine nafikia kipindi wanakataa mpaka wazazi wao, kuuliza mzazi wake katoka kijijini au mama yake ni mtu wa shamba, hamtaki. Mama yake kaja kumtembelea huku mjini, kuuliza yeye kasoma chuo, msomi anajua Kiingereza, mama yake mzazi kaja anakuambia uso mamangu mzazi, huyu ni mamangu alionilea. Mimi mamangu mzazi alivyonizaa mimi tu akafariki. Kwa hiyo mamangu mkubwa. Kumbe mama yako mzazi. Ukuuliza kapasuka miguu. Hiyo miguu yenyewe mama yako kapasuka kwa sababu anahangaika kulima kule vijijini, analima vibarua ili mradi akusomeshe wewe huku mjini. Kahangaika mama yako anateseka kijijini, maskini ya Mungu, toka asubuhi analima mpaka jioni. Wewe uko mjini huko anakutumia pesa. Mama hela ya hiki anakutumia. Leo hii unasema sio mama yako kwa sababu mama yako kapauka. Mama yako kapasuka miguu, mama yako mshamba. Huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Yaani uko tayari useme mama yako kafariki mradi mashoga zako akuone, mama yako kumbe hayuko hivyo. Mimi mama yangu hayuko hivyo. Mama yangu ni mtu fulani hivi, ushajitapatapa. Mama yako mzazi kaja unaona bora umkatae. Mtu kabila lako hili unasema sio kabila langu. Kabila langu mimi ni kabila fulani. Uone mimi nilipokuwa mweupe mweupe. Yaani baba yangu si mtu wa wapi, mtu wa wapi, mtu wa wapi wapi? Ushajipaka lotion, ushatakata, ushapendeza tena unakataa. Unakataa wewe sio Mluguru. Wewe mtu wa Tanga. Mimi mtu wa Tanga, mamangu mtu wa Morogoro, baba yangu mtu wa Tanga, mtu wa Tanga Tanga ipi? Huo sio ustaarabu jamani. Tunanyong'onyesha muda mwingine hata wazazi wetu. Kwanza mzazi hakuna kitu ambacho anajisikia raha, anakupigia simu, anaongea kilugha na wewe unamjibu kilugha. Lakini sio mama anakupigia simu, anaongea kilugha, wewe unaongea Kiswahili. Mjini huko wewe umekuja lini mpaka usahau lugha yenu? Tukikuuliza na miaka 3 tu toka umefika Dar es Salaam, leo hii Kiswahili yani kilugha chenu kijui. Una miaka mingapi wewe toka umekanyaga mji huu mpaka uache kujua lugha yenu? Wewe unasikia tu kuongea uwezi. Usichoweza kitu gani?
Hamna kitu kizuri jamani kama mtu unakaa unaongea lugha yako tena mbele ya marafiki zako, eh? Wenzako wanajikubali, kwa nini wewe usijikubali? Jikubali na kabila ambayo wewe umezaliwa. Jikubali na mkoa ambao umetoka. Usikatae kitu ambacho ni asili yako. Wakutajia mboga fulani, ya mimi hiyo sijui, wakati ndio mboga imekulea kutoka kwenye mkoa wenu mpaka unakuwa. Leo wewe huijui, uli. Mimi hiyo sijui, yani kwanza situmiagi. Jamani, huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Ehe, tukifika huku mjini tusijitie mapana yasiokuwa na maana. Mkataa kwao mtumwa. Kila mtu ana kabila lake hapa mjini. So ukatae kabila lako, unang'ang'ania kabila ya mtu mwingine. Mkataa kwao mtumwa na wala sio tabia nzuri. Tunakataa wazazi wetu kwa kuona kwamba sisi tumefika mjini, tumependeza, tumekuwa tuko vizuri, tunaona wale wazazi kama hawana maana. Unamwona baba yako maana hana, unamwona mama yako maana hana, we mtoto wa mjini, una rangi ya uzurungi uzurungi, mtoto unawaka. Jamani, huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Watu wengi sana mnakataa makabila yenu. Watu wengi utakuta yani anakwambia mimi lugha yetu sijui, na anaijua. Anakwambia mimi nasikia tu lakini kuongea siwezi. Wewe umesikiaje afu kuongea usiwezi? Basi akikuuliza labda umefika hapa labda una miaka 6 au miaka 7, umefika hapo una miaka 3 tu kwa umekanyaga dai au miaka 4. Leo lugha yenu huijui. Baba yako anakupigia simu maskini Mungu mbele za marafiki zake, anakupigia kwa aongee na mwanae, akikwambia habari hii, habari mwanangu, unajibu Kiswahili. Mimi siwezi. Uwezi kitu gani? Huo sio ustaarabu jamani. Kama kuna baadhi ya watu mnafanya hii michezo, acheni. Tujikubali na makabila ambayo tumezaliwa, tukubali mikoa ambayo tumetoka, hata kama kwenu kukoje, vyovyote kulivyo, lakini kubali kwamba hapa ni kwetu. Jikubali kwamba unaijua kabila yako kuongea, ongea hata kama ukiwa na nani, mradi mtu ajue kabisa kwamba huyu anaijua lugha yake. Tusilete mapozi ambayo hayana maana hapa mjini. Huo sio ustaarabu na hiyo sio tabia nzuri, tuache kabisa. Sio tabia nzuri. Leo tunafunga kipindi chetu jamani cha Si Ustaarabu, panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka kesho. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, kwa elimu.